Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ukiwa ni mfano wa mwisho katika mifano ya madhari ya ihsan. Ghadha ahada as-salaf ghulaman lahu ghaidan shadida, mmoja kati ya watangulizi waliokuwa wema alimchukia kijana mmoja chuki ya hali ya juu sana. Fahamma bil intiqami minhu, akawa amekusudia kumfanyia intiqam, kumwangamiza, yani kumuadhib. Faqala alghulam, basi yule mtoto akasema, akaisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anamkumbusha yule shekhe, yule salaf asalifu, walkadhimina alghaidha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na wale wenye kuzuia hasira zao. Anamsomea aya hiyo, kipande cha aya, Suratu Ali Imran aya nambari 134. Faqala ar-rajulu, basi akasema bwana akasema yule salaf salih, yani yule mmoja kati ya watu wema huyo ambaye alikuwa ndo amechukia, kadhamtu ghaidhi, insha Allah nimezuia hasira zangu. Faqala alghulam, basi yule mtoto akaendelea kumsomea aya nyingine, kipande cha aya, na ipo ndani ya sura hiyo hiyo, na huenda ikawa ni aya hiyo hiyo, walafina ani nas, na wale wenye kuwasamehe watu. Mwenyezi Mungu anasema. Faqala arrajulu, basi yule bwana akasema, yule ambaye alikuwa amechukia sana katika jumla ya salafi saleh, afautu anka, nimekusamehe, nimekusamehe kijana. Faqala alghulam, kijana akaendelea kumsomea ni aya hiyo hiyo, wallahu yuhibbu almuhsinin, Mwenyezi Mungu anapenda watu wenye kufanya ihsani, kufanya wema. Faqala, basi akasema yule bwana, idhhab fa anta hurrun liwajhi llahi taala, nenda wewe uko huru kwa dhati ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Angalia mtu anapokumbushwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amemwendeleza, ameshuka naye kidogo kidogo, lakini mwisho amemsomea aya ya ihsan, wallahu yuhibbul muhsinin, ambayo ni aya moja hiyo hiyo, lakini kipande cha mwisho kinasema na Mwenyezi Mungu anapenda wenye kufanya ihsan. Yule mtu ambaye ni katika watu wema waliotangulia akamwachia pamoja na chuki kubwa aliyokuwa akamwekea na adhabu kubwa aliyokuwa akamwandalia, lakini akamwachia. Ndugu zangu Waislamu, leo ndio mwisho wa somo letu la ihsani. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia somo hili tubadilike kimioyo, tuwe watu wa ihsan katika maeneo yote, kuanzia wazazi wetu, ndugu zetu, jamaa, yatima, wanyama. Tufanye ihsani katika kufanya hili jambo la ihsani, na tukifahamu kwamba ni kunako dini yale aliyoulizwa Mtume matatu na Jibril, alitaja iman, akataja Uislamu na akataja ihsan. Kwa hiyo ni mambo matatu ambayo ndiyo dini yenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie an nakuna minal muhsinin fi jami'i shu'uni hayatina. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.